Najua watu wengi sana wamekuwa wakipata tabu sana, na nimepata maoni ama watu wengi sana wangependa mimi nielezee zaidi kuhusiana na overdrive. Overdrive ni moja kati ya gia ambayo iko katika mtiririko wa gia. Katika gear lever ya gari yako kuna sehemu, kuna button. Katika ile button imeandikwa O stroke D, maana yake ni overdrive. Button ile basi unatakiwa uibonyeze kipindi ambacho unakuwa katika spidi kubwa kuanzia spidi 60 na kuendelea. Unapobonyeza button ya overdrive katika dashboard yako, kutazima taa. Kawaida unapowasha gari, kama button ya overdrive haijabonyezwa, katika dashboard yako kunakuwa na taa inaandikwa O stroke D, alafu chini imeandikwa off. Inamaanisha overdrive yako iko off. Kwa hiyo kwa safari ambazo zitatumia chini ya spidi 60, yani kuanzia spidi 10, 20 mpaka 60, unashauriwa ile taa katika dashboard iwepo, yani iandike O stroke D off. Inamaanisha overdrive itakuwa off. Na pale utakapokuwa katika highway ama spidi kubwa sana, ukiwa katika highway ama spidi kubwa sana, unashauriwa kubonyeza ile button, yani una engage ile gear ya overdrive. So watu wengi sana wanakosea, wanakuwa wanatumia gear ya overdrive wakiwa katika spidi ndogo, ambapo unaipa kazi gearbox yako kutumia zaidi nguvu kipindi ambacho haihitajiki. Mfano hapa nipo katika chini ya spidi 60, kwa hiyo sina haja ya kubonyeza hii overdrive, na maana naacha taa yangu imeandikwa overdrive off. Lakini ninapopata sehemu yenye highway kama hivi, napata spidi zaidi ya 60. Unaona gari inaenda lakini haina nguvu, lakini nikiengage hii button ya overdrive unaona nguvu imekuja zaidi. Kwa hiyo button ya overdrive kazi yake ni kuipa zaidi nguvu. Kwa hiyo hakikisha usitumie muda ambao hauhusiki. Hope umeenjoy na umeelewa Toolbox. Tunawaletea elimu tofauti kuhusiana na vitu vilivyokuwepo ndani ya gari yako. Shukran kutoka Safari Auto Service, ni engineer wako Jeremia Kamara. Na kama una swali ama una ushauri au kuna jambo lolote ungependa kushare nasi, unaweza kunicheki katika page yangu ya Instagram @255Jerry, au unaweza kutucheki sisi katika fan page yetu @5geartz kuweza kushauriana au kupeana maswali kuhusiana na maswala ya magari. Thank you. Bye.